Hitma hatuikatai, ni jambo zuri, lakini sio zuri zaidi, kwa sababu kuna wasiwasi dua kutokujibiwa. Iko wasiwasi wa dua yenyewe kutokujibiwa. Mimi sipendi kuficha mambo, mtaniswame, napenda kupita katikati. Na kuna watakao kuja kwenye hitma, wallahi lengo lao hata sio dua, lengo lao ni ule wali tu. Unafahamu? Hajui kusoma chochote, kaja na wala hakufuata kusoma, na ukimpa juzuu haikatai, anaipokea. Aibu gani hapa nikatae juzu, nitaonekana vipi Muislamu mzima? Leta juzu hapa. Achukua miwani yake anavaa. Yuharriku shafatai. Kadhabu, la yatlu. Muongo, hasomi kitu. Amepokea mswahafu kwa aibu kuwa kwa nini hasomi? Anasubiri wali huyo. Watakuja wabuya unga, watakuja walevi kwenye khitma hapo. Ya subhanallah, hili jambo bora hatulikatai, lakini wallahi kuna bora zaidi. Ala sabili almithali ayuha alahibba, gharama approximation, ile gharama ya maandalizi ya hiyo khitma inategemea na uwezo wa watu. Kuna watu khitma yao mpaka milioni 3, 4 mpaka 5 khitima, sio? Haya. Mmeandaa milioni 4 msome khitima, alhamdulillah. Milioni 5 hizi mna uwezo wa kujenga visima vya maji vya maana viwili mpaka vitatu, au sio? Mnaonaje mngetafuta mahali kwenye msikiti wenye dhiki ya maji? Hakuna msikiti una dhiki ya maji? Haipo. Sasa milioni 5 hizi mngechukua 100,000 tu mkapika mandazi kama familia kama ada, mkajua leo ni siku ya khitma. Milioni 4.5 mkajenga visima vya maji safi kwenye misikiti miwili mitatu, na mkakusudia ile ile nia yenu ya khitma, mkakusudia hapa visima hivi thawabu yake iende kwa ndugu yetu alokufaa. Kazi hii na ile ya khitma ya siku moja, lipi bora, lipi bora zaidi? Unaona maneno mazuri yale? Yale ndio maneno mazuri yale. Wako watu wanasoma katika madarasa kama haya, wana dhiki ya vitabu, na hadi mjue vitabu vya Kiislamu ni ghali. Nenda kanunue vitabu, wapelekee watu wasome vitabu madarasani kwao, useme thawabu zende kwa marehemu mzee wetu. Nyinyi sasa hata mkiacha khitma, mseme hatusomi, khitma yake ni vile vitabu, na khitma ile itaendelea mpaka kiyama. Waislamu, lipi bora zaidi?